People,
Tuvushe,
people, DJ, piga makofi kaka, anaingia uwanjani. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. People! DJ asante, DJ asante. Mwenyekiti karibu sana. Karibu sana mwenyekiti. Sogeeni huku sasa. CCM imeharibu sana nchi hii. Yaani watu wanaona helikopta kama ni Jesus kashuka. CCM wajinga sana. People. Sasa naomba utulivu. Kule rudini huku tuongee, nimkaribishe kaka ongee. Jamani, naomba nimalizie. Peoples. Sasa hivi ni saa 11 kasoro 20. Naomba nimalizie. Saa yangu nimenunua Canada. Acha kutoatoa macho. No, naomba tulie basi kamanda. Tulie ni basi, naomba utulivu. Peoples. Sasa mwenyekiti amefika na mimi sitaongea zaidi. Ila anachosema hivi hai. Hebu naomba utulivu. Kamanda, naomba utulivu. Tafadhali sana. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Peoples. Hebu kama anasumbua askari tusaidieni kumweka pembeni. Kama anasumbua tuombe askari akusaidie. Haya. Ndugu zangu, nasema hivi, tuna uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mtaa, na kuna daftari la kudumu la kuandikisha wapiga kura. Wangapi watatimiza, wangapi hawajatimiza miaka 18 na watatimiza miaka 18 mwezi wa 9? Wote mkajiandikishe. Wale ambao wamepoteza kitambulisho cha kupigia kura, ukajiandikishe. Yule ambaye ulikuwa unaishi Dar, umehamia hapa, nenda karekebisha taarifa zako uweze kuwa mpiga kura hapa. Yule ambaye kitambulisho chako kimevunjika, umeelewa, ama kilipotea, nenda karekebisha taarifa zako kwenye kituo cha kupigia kura. Maana yake ni kwamba lazima tujiandikishe kwa wingi kuelekea 2025, lakini mshiriki siasa kuanzia sasa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Sasa kwa sababu kaka amefika, naomba nimlete moja kwa moja mwenyekiti aongee na ninyi, alafu baadaye atatoa maelekezo tutafanya kitu gani hapa leo jioni. Asanteni sana mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana uongee na watu wa Hai.
Niko njaa siwezi karanga, uwe hai shagala bugali, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Asante, asante, asante. Ndugu zangu wa Hai, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu nimeweza kuzungumza Hai mjini leo. Huu ni mkutano wetu wa mwisho, nimetokea Rundugai.
na tumefanya mikutano mingi kwa kweli katika kata mbalimbali za jimbo la Hai. Kesho tunakwenda jimbo la Siha, kesho kutwa tunaingia mkoa wa Arusha. Asante sana. Sasa kwa sababu muda umekwenda, nitalazimika nizungumze mambo machache ya msingi. Ninyi watu wa Hai mlianza na mimi mbali. Tumetembea safari hii ya maumivu, ya mabonde, ya milima kwa maumivu makubwa. Tumepitia hatua mbalimbali za maisha yetu. Watu wameumizwa, watu wamefungwa, lakini tumeendelea kusimama imara. Nimetoka Rundugai, nimekwenda Rundugai nikawakuta wazee wa CCM wamekuja kwenye mkutano wangu. Wazee wale wana umri wa miaka 75 mpaka 90. Wananiambia, mwenyekiti, tunakumbuka ukiwa mbunge wa Hai tulikuja Dodoma, ukatukirimu, ukatupokea, ukatupeleka kwa waziri wa ardhi na waziri mkuu kwa ajili ya swala la uwanja wa KIA na Kadiko. Wakaniambia sasa hivi hauko kwenye ubunge, tumenyang'anywa mashamba yetu. Mzee mmoja akaniambia, mwenyekiti Mbowe, mimi nimekuja Rundugai miaka 80 iliyopita, uwanja ndio wetukuta hapa, inakuwaje leo tunahamishwa? Akasema mimi ni CCM na hata wenzangu niliokaa nao hapa ni CCM, lakini tunawaambia serikali ya CCM ndio inayotuuza. Nikaambia, wazee wangu, nyinyi ni CCM eh? Basi poleni na hongereni sana. Iko hivi, iko hivi. Na hili jambo nilizungumze, wala silizungumzi kwa sababu ya ukabila, wala silizungumzi kwa sababu yoyote ya kubaguana, lakini ni uhalisia. Duniani kote, kwenye mataifa yote yanayojitambua, kuna kitu kinachoitwa central government na kuna kitu kinaitwa local government. Nisikilize kwa makini. Kuna kitu kinaitwa serikali kuu na kuna kitu kinaitwa serikali za mitaa. Sasa kutegemeana na mifumo ya kiserikali ya nchi husika, serikali kuu inaangalia mipaka yote ya taifa zima, inatoa miongozo na kuunda mifumo ya utawala inayofanya utawala wa jumla katika nchi, ikitambua Watanzania wote ama Wakenya wote ama Wazambia wote ama Wahindi wote, kila mmoja ana asili yake, na pale kwenye asili wana mila zao, wana tamaduni zao, wana miiko yao, wana historia yao, wana wazee wao. Nisikilizeni, Tanzania kuna kitu kinachoitwa serikali za mitaa, lakini ukweli hakuna serikali za mitaa nchini. Kila kitu kinasimamiwa na serikali kuu. Kwa mfano, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, hawa wanafanya kazi chini ya kitu kinachoitwa TAMISEMI, yaani tawala za mikoa na serikali za mitaa. Lakini viongozi wa hizi TAMISEMI wote wanachaguliwa na mamlaka kuu na sio wananchi. Ndio sababu kila mahali unakokwenda nchi hii utakuta wananchi wa eneo husika wana ugomvi na wakuu wa wilaya, wana ugomvi na wakuu wa mikoa, wana ugomvi na wakurugenzi, kwa sababu wale watu wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa Wanahudumia pale kwa kuangalia maslahi ya rais aliyewateua na sio wananchi wanaowaongoza. Matokeo yake, huu uwanja wa KIA nimeupigania kwa miaka 20 nikiwa bungeni. Leo Mama Samia anakwenda Oman, Arabuni, hana feeling na uwanja wa KIA, hana kitu kinachoitwa sentimental connection. Yeye anaona ni uwanja tu upo, na watu wake wanamwambia mama, kuna liwanja liko pale limezungukwa na Wamasai na Wapare na Wachaga, wanaliardhi likubwa, ni la serikali, tulibinafsishe. La deki. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo mama anakwenda Omani, anakaa kwenye kiti, Waarabu wanamzunguka, wanampetipeti mama, mama, anasaini mkataba, anagawa uwanja wa ndege wa KIA. Hajui historia ya uwanja huu, hajui makabila yaliyozunguka uwanja huu, hajui. Yeye kwake ni Zanzibar, nchi nyingine kabisa. Leo wale wazee wanapiga kelele, wanalia, anasema alikuja mkuu wa mkoa ameandamana na polisi na mabomu na marisasi, wananchi tukafukuzwa, tukafurushwa. Hebu imagine mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mimi ni rafiki yangu namjua, lakini kwenye hili hapana. Yeye anakuja kuangalia maslahi ya rais aliyemtuma, sio wananchi wazao wa eneo lile. Tulia kamanda, tafadhali. Peoples anakuja na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya wenu anaitwa nani? Nani? Amiri Mkalipa. Sawa. Mimi okay, namfahamu. Namfahamu. Mkalipa haijui Hai, hajui historia ya Hai, hajui utamaduni wa Kilimanjaro. Uongo kweli? Kaletwa tu na aliyemteua, rais amemteua, anakuja na vimba, ni mfupi kidogo. Mimi ndio rais wenu, ndio mkuu wenu wa wilaya. Nani amekuchagua wewe mdogo wewe? Sasa mambo haya na wilaya Hai, kila kiongozi wa kiserikali mwenye madaraka wilaya Hai ni mgeni. Kuanzia mkuu wa mkoa sio mwenyeji wa mkoa huu. Nenda kwa mkuu wa wilaya, sio mwenyeji wa wilaya hii, wala haijui mkoa huu, kaja majuzi tu. Mkurugenzi wa halmashauri ya Hai sio mtu mwenyeji, ni mtu wa Kagera. Njoo mkurugenzi ni mtu, mwenyekiti wa halmashauri ni mtu wa nje. Sina shida nao, lakini tunachosema huko tunakokwenda mbele kwenye serikali itakayokuwa kuja ya Chadema, nimewaambia mara nyingi watu Hai, kila kiongozi wa kisiasa atachaguliwa na wananchi wa eneo analosimamia na hata ateuliwa na rais, na akikosea anachokifanya watakaomng'oa madarakani ni wananchi wenyewe na sio rais. Sijui mnanielewa hoja yangu. Mkalipa sina ugomvi naye kama mtu, lakini ukweli unabaki kwamba yeye yuko hapa Hai sio kuangalia maslahi yetu watu wa Hai, yuko hapa kuangalia maslahi ya rais aliyemteua. Na ndiyo sababu maviongozi wa serikali wote wanakuwa ni machawa. Kila mmoja akija, mama ameleta, mama ameleta, mama amejenga, mama ameshusha fedha, mama ametoa, mama ametoa, mama ametoa hizi pesa Kizimkazi. Tunapokuwa na viongozi wa namna hii, wananchi wanakosa utetezi, kwa sababu watawala na viongozi wa serikali wanakuwa wanatumikia mamlaka ya uteuzi. Anayeajiri, anayefukuza ndio mwenye mamlaka. Kwa hiyo nachokizungumza watu wa Hai, nataka tujenge taifa la wanaume na wanawake jeuri ambao wana uwezo wa kuhoji wanapoona maisha yao yanaumizwa. Uwanja wa KIA, hata uwanja mkubwa kuliko vyote Ulaya ni uwanja wa London Heathrow. Hauna square mita za mraba 114 kama uwanja wa KIA. Tunatoa uwanja wa KIA na eneo tunawafukuza Wamasai. Hao Masai wamewakosea nini CCM?
Na umeme.
Tumekwenda Ngorongoro.
Kule Msomera kule wamehamishwa Masai Ngorongoro, Loliondo, Ngorongoro Conservation, wamepelekwa Msomera Tanga. Hii nchi ina mambo ya kishenzi. Ndio sababu anaweza rais mtu kama Magufuli akamteua mtu muhuni kibaka kama Sabaya akawa mkuu wa wilaya Hai. Sijui mnanielewa. Yaani mimi nimempigia Magufuli simu sio mara moja. Namwambia bwana mkubwa, umetuletea kibaka mkuu wa wilaya. Ananiambia watu wangu wa vyombo vya ulinzi na usalama wanamchunguza. Nikamwambia huyu anabaka wake zetu, anabaka mama zetu, anabaka mabinti zetu. Nyie wanaume wa Hai mkoje nyie? Yaani Sabaya na ile genge lake, na nasema na polisi mnisikie, kwa kumtumia aliyekuwa OCD wa Hai aliitwa nani yule? Mpina. Sabaya alikuwa na genge la majambazi wanaotembea kama walinzi wake, wanapelekwa kwa Mpina, anachukua bunduki na risasi kwenye amri ya polisi, wanapewa majambazi wale, wanakwenda kuiba, wanakwenda kupora watu, zinarejeshwa asubuhi. Mambo haya yamefanyika. Nimemwambia waziri mkuu, nimemwambia spika, nimemwambia rais, hawakuchukua hatua. Leo tunategemea CCM warudi Hai, watuambie sisi ni watu wema kwenu. Ni hivi watu wa Hai, kama kuna adhabu tunayopaswa kuwalipa CCM kwa dhambi zote walizofanyia watu wetu wa Hai, kwa masikio ya watoto wetu yaliyokatwa, kwa vidole vya watoto wetu vilivyokatwa, kwa shoti za umeme walizopigwa vijana wetu, hakika walioshiriki dhambi ile, walioshiriki ubatili ule, wote ni halali yetu. Hasira ya Magufuli ni kwamba uchaguzi wa 2015 alipata kura hazikufika 20%. Tulimtandika sawa sawa. Wabunge 9 tukabeba tukasomba 7. Usongo akasema anamalizia Kilimanjaro. Watu wa Kilimanjaro wakatengwa, wakabaguliwa, wakafukuzwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, wakafukuzwa serikalini. Vijana wa Kilimanjaro yenye majina ya Kichaga ilikuwa ni marufuku kwa maelekezo ya Magufuli kuchaguliwa. Hawa ni CCM. Sasa huku miongoni mwetu wako wanufaika walionufaika na ubatili ule. Tunakwenda kwenye uchaguzi, kitu ambacho tunaweza kuwapa zawadi ndugu zangu wa Hai, ndugu zangu wa Kilimanjaro, tuwafanye CCM Kilimanjaro, Arusha na naendelea mikoa mingine, watusikie kwenye bomba. Yaani iwe ni laana kurejesha alama yoyote ya shati la kijani. Yaani kama tuliwapiga 7-2, safari hii tuwapige 9-0. Mnasemaje? Juzi Moshi mjini, nimewauliza Moshi, wakaambia mwenyekiti safari hii awe diwani, awe mbunge, CCM wasipate mmoja. Na nawaambieje, hii ngoma tunaiweza. Na polisi nimeshawaonya, msirudie kosa lile na dhambi zile, hamtaona ufalme wa mbinguni. Nyie ndio mnaibaga kura kuwasaidia majamaa yale kuiba kura. Haya majamaa bila polisi ni meupe. Lakini safari hii tutatembea na polisi, tutatembea na wezi wote wa kura, tutatembea na mtu yoyote atakayezuia kauli ya wengi na kauli ya Mungu kufanya kazi. Sawa sawa, ndugu zangu. Sasa tunaanza nao rejareja. Tunaanza nao kwenye serikali za mitaa na vijiji. Nimefanya mikutano Masama yote, Machame yote, Lyamungo yote, Kibosho, Uru, sijui Kilema, Kirua, Old Moshi, Marangu, Rombo, Same, Mwanga, Usangi, Ugweno, kote nimepita. Na nitapiga mzigo nchi nzima hii. Nachowaambia ni hivi, CCM mwakani ama zao ama zao. Nachoomba Boma, hiki ndio kitovu cha jimbo la Hai. Sawa sio?
Tutaanza kushughulika nao mjini hapa CCM. Na hii kazi, narudia, hii kazi haiwezi kufanywa na viongozi wawili hawa, itafanywa na kundi la viongozi. Tutatengeneza movement ya wanawake, ya wanaume, ya vijana, ya wazee, jeuri wanaoaminika. Hawa wetu wepesi sana men. Sijui mnanielewa? Wangapi mnasema kazi hiyo tuifanye? Onyesha vidole juu. Okay, sawa, mmesema mnataka twende kazi. Ni hivi, nataka hapa Boma leo tuunde kamati mchana kweupe ya watu wasiopungua 50 ambao tutakaa tunapangana.
People! No hate! Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.